Tumefika, inaonekana safari yako ni kama inafika kikomo na kama vile ulikuwa umejipanga.
Na safari yangu ya kuondoka ndio hiyo imefika.
Hebu kwanza nisalimie watu, mimi ni Kizeekizende, manake kizee kabisa, ama ukipenda ni Papa wa London. Leo nina mgeni maalum kabisa ambaye ni Ndura Waruinge Apostle. Ametembea hapa UK kwenye ziara yake yenye shughuli nyingi kabisa, na lakini inaonekana ile ziara kidogo ni kama kulingana na ramani yake ni kama inafika mwisho leo, ingawa labda tuambia kama atarudi tena. Lakini kabla sijasema mengi, hebu kwanza nisalimie watu wachache. Ukiwa wewe mtazamaji, kwanza na kusalimia na mapenzi mengi, na asante sana kututazama, sababu nyinyi ndio mnatuweka nguvu bana, mnatuweka nguvu na kwa hivyo tunawapenda. Ningependa pia kusalimia Bamasi TV na wengine wengi, na kuna mama mmoja, hebu kabla sijakupa nafasi kusalimia watu, kuna mama mmoja ambaye anakusalimia sana. Jana alikuwa amepika sana kule Oxford, ambaye ni bibi ya Kizende. Alikuwa amekugojea sana, ameniambia nikusalimie sana.
Asante.
Na hayo yote kabla tujauliza maswali yale tunataka kuuliza kwa Apostle, hebu Apostle angalia ile kamera, usalimie watu, uambie mambo yamefika wapi.
Oh, yes, thank you very much. Mimi ni Apostle Ndura Waruinge. Mnamuelewa tu. Unajua uhitaji ni kama tu sio kitu ya kuelezewa sana.
Wanakuelewa.
Naitwa Ndura Waruinge. Niko hapa UK, United Kingdom. United Kingdom. Sema United Kingdom ambayo ndio tunaita Britain.
United Kingdom, yeah. Yeah.
Nimekuwa hapa kwa siku 15 na siku hii ya leo ndio ya 15. Ninaondoka leo usiku kurudi Nairobi kwa sababu nimemaliza shughuli zangu. Zimekuwa shughuli ambazo zimekuwa mingi, zimenipeleka katika miji yote. Almost all the districts. Is this a district ama province?
Yeah, ni cities.
Cities.
Yeah.
Nimekuwa Birmingham, nimetoka Birmingham, nimeenda London City, nimetoka London City, nimeenda Swindon, kutoka Swindon nikaenda Wales, nimetoka Guernsey, nimeenda Northampton, Southampton, nimeenda mpaka London East, yani the whole country nimekanyaga.
Umetraverse.
Reading kote nimekanyaga na miguu yangu, maana nilikuwa kwenye mission, na si mission ndogo, ni mission kubwa.
Yeah.
Tunapoendelea tu nitakuelezea zaidi na zaidi, kama wewe ni siku yako ya kwanza kusikiliza ama kujua safari zangu za huko UK. Lakini kwanza before niende kwa sana, nataka tu kukuomba, I just beg you, request you, if kama hauja subscribe kwenye Papa Kizende
Kizende, yani Papa wa London, Kizeekizende. Yeah, TV.
TV, hey, wewe basi umeachwa nyuma.
Usitake kuacha.
Basi watu watakucheka. Just subscribe, like na ushare, ndio tuweze kutusaidia kwenda zaidi na kufikia watu wengine zaidi, kwa sababu this is so powerful and good, live and direct kutoka huko Northampton.
Yes, asante sana.
Yes.
Hebu nisalimie tena na nikukaribishe tena. Ningetaka kukuuliza Oxford ni kuzuri sana, imetoka asubuhi, watu wako salama kabisa.
Habari ya Oxford. Watu wako safi? Nilipita huko jana, nilikuwa nimesafiri usiku nikipitia Oxford, yeah, hapo kutoka Reading nikaingia hapo hivi nikapanda, nikaingia kwenye barabara ya kwenda London, kutoka hapo nikaingia M43, nikarudi nikachomoka M43 nikaingia A40.
Jana. Oh, yani hapo tu. Hiyo ni njia. Yeah. Ndio hiyo. M40, M43. Yeah. Ndio hiyo M40 sasa ni ya kwetu hiyo. Yes, ni sawa.
Sinaona nimeelewa?
Umeelewa kabisa, umeanza kutamba yani,
Nimeelewa barabara. Huku hakuna Koinange, hakuna Uhuru Highway.
Hakuna wasiwasi.
Ni ma M40, ma A40, what?
Yeah. Kama vile ningependa kuambia msikilizaji, mtazamaji wetu, ya video tulizofanya hapo awali tulizifanya katika lugha nyingine, labda wengine hawakuelewa kwa nini Ndura alikuwa amekuja hapa Uingereza, sababu labda tuliongea na lugha nyingine. Lakini ningependa kidogo tu atuguzie kati ya zile sehemu zote ambazo umetembelea, ni gani ilikuwa muhimu sana kwako?
Sehemu tatu muhimu sana ambazo zimesaidia katika hali, katika ukiangalia kwenye taratibu zangu na kwenye mafundisho yangu, mimi sana sana huzungumzia kuhusu madhabahu.
Ndio hiyo.
Na madhabahu ya shetani, madhabahu ya kiungu na kila kitu ambacho kinahusikana na madhabahu. So kilicho nilete hapa ni madhabahu, kuja kuvunja madhabahu, kujenga madhabahu. Maana ukivunja lazima ujenge madhabahu mapya.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
So kwangu nimetembelea madhabahu tatu ambayo ilikuwa muhimu sana kwangu. Madhabahu ya King Charles kule kwenye Paris, huko London.
Ndio hiyo.
Nimerudi nimeenda mpaka Windsor kwenye madhabahu ya Queen mwenyewe.
Ya Queen mwenyewe.
Nimetoka hapo nimeenda mpaka Northampton kwenye madhabahu ya Diana mwenyewe Princess.
Ya Diana mwenyewe, princess.
Kisha nimetoka hapo nimeenda moja kwa moja mpaka kwenye madhabahu ya Freemason. Iko Reading, pale Freemason walianzia. Wali nani hao watu kutoka Scandinavian. Unajua Freemason haikuanzishwa United Kingdom. Ililetwa na watu wanatoka kwenye Scandinavian countries. Scandinavian countries ni Norway, Poland, Holland, Belgium, Greece, Greek. Hizo ndizo Scandinavian countries ambazo ndizo ziko na wachawi wale wachawi.
Wakali.
Kama unataka mchawi, wacha na Wakamba, wacha kusumbua na Wakamba.
Wewe wachana na Wakamba, wewe wacha kusumbua Wakamba wewe.
Wacha kusumbua Wakamba.
Ama tungeenda Manaijo.
Tembea Belgium, acha na Wanaijo, ni shadow hao, ni vitoto vya kutumwa.
Hiyo ni shadow.
Nenda kwa nani? Nenda kwa wa Norway, nenda kwa wa Holandi, kule Uholanzi, Poland, uende kwa wa Belgium.
Yaani wanajua uchawi kabisa.
Hawa sasa ndio wanajua maana ya uchawi ni nini.
Yeah.
Hao ndio wanajua the power ya uchawi ni nini. Hivi vingine ni vitoto.
Ni vitoto.
Ukienda kwenye, kuna sehemu nilifika mwisho kabisa, nilipitia kwenye Stonehenge. Stonehenge hapo ndio wanajua sasa wachawi walidistributiwa kutoka pale. Hapo ndio wale wachawi wana control economy ya United Kingdom.
Yeyu. Ama ya ulimwengu pia.
Pia ya ulimwengu yote ina control kwenye sehemu inaitwa Stonehenge.
Ule ulimwengu
Sasa hiyo sasa ukitembea sasa uende hapo, urudi uende Norway, uende Poland, Holland, uende Belgium, uende sasa Nigeria na nini Germany.
Unaweza unganisha mambo.
Germany sasa ndio kwa madhabahu. Baada ya hii madhabahu kuundika, the center, the Berlin division ile ilifanyika Berlin. Berlin ndio sasa kwao wenyewe.
Kwa kabisa.
Sasa uhasa hao ndio wamejenga madhabahu ile madhabahu kamili.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Lakini mwanzo wa madhabahu iko kwenye sehemu inaitwa Reading. Hapo ndio madhabahu ya kwanza ilifanyika. Kutoka hapo walifanywa distribution, wakaenda Amerika, wakaenda Australia, wakaenda Canada, wakaenda nchi zote za dunia. Sasa hiyo ndio chemichemi ya madhabahu ya shetani. Na ndio ilikuwa muhimu sana kwangu kufika mahali pale nilifika. Utaona hiyo picha iko hapo. Nilifika kwenye madhabahu na madhabahu yenyewe Mungu alinisaidia kuivunja. Ila ilikuwa ngumu, ilikuwa kazi ngumu sana kama ingine nilifanya Nairobi, lakini nilifaulu. At the end of the day ilikuwa mission.
Mambo yamevunja. Na sasa ukisema hivyo umevunja, uliweza kujenga mengine wakati ule, wakati short, the very very short time we've been here.
Already it is not about the first time. It's not about how long is that nini unakaa.
Ndio.
It is 1 minute unavunja hii madhabahu. It's spiritual.
Only spiritual, okay.
Life is spiritual. Unavunja hii madhabahu na unajenga ingine in the spiritual realm.
Okay, spiritual, Okay.
It's about spiritual. Unavunja immediately, huwezi kuacha ukiwa vacant.
Empty, sababu itajengwa tena.
Unavunja na unajenga, unavunja na unajenga.
Una cover.
Na alafu na unatoa sacrifice. Hiyo maneno yote unakamilisha, unaenda the next level of your life.
Ndio hiyo. Okay. Msikilizaji au mtazamaji unajisikia, unasikia mambo hapa. Hiyo walikuwa wamekuja akiwa na misheni. Na misheni bado na inaonekana.
Yeah, special mission, special operation.
Na ningependa kukuuliza, ukapata nafasi nyingine ya kuja sehemu hii ama hii nchi tena, ni wapi umebakisha kutembea ambao ungependa sana kutembea, ama yale kule umetembea ni wapi ungependa kurudia?
Ni kwanza kabisa nilikuja kwa sababu mwezi wa 4. Kuna sababu kubwa kwa kuja kwangu kwa mwezi wa 4. Kuja kwa mwezi wa 4 kuna ambatanishwa na kwamba ndio mwanzo wa mwaka. Kabla ya tuletewe Gregorian calendar, mwaka ulikuwa unaanza mwezi wa 4. Mwisho wa mwaka ilikuwa mwezi wa 3. So katika mwanzo wa mwaka wa 4, kitu cha kwanza nilichokifanya ni kwamba kuna madhabahu niliinua ambao baadaye ndio kaona Pope akaondoka, bana madhabahu ni yake haya na wengine zaidi.
Sitaki kuchukua ati kusema ati mimi nilifanya Pope afe.
Hapana, hapana.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Roho yake peponi. Yeah.
Na kwa Wakatoliki wote nawaambia poleni. Very soon tutakuwa na Pope, na mtafute Pope mweusi sasa tuone kama Pope mweusi atakaa siku nyingi.
Ama kama atakubaliwa.
Lakini kama atakubalia ndio tujue kama sisi bado ni wahusika kwenye madhabahu haya ya Catholic.
Hiyo ni kitu kingine.
Hiyo ni kitu kingine ambacho lazima tukichangie. Kwa hivyo katika hiyo mizunguko ya kwangu kuna mambo matatu manne ambayo niliyapata na nikaona ni muhimu sana na itafanya nirudi.
Oh, hapa.
Sasa kuvunja kwa mwezi wa 4 nilikuwa nakamata anga. Ni kule kukamata anga.
The cloud.
Ya unakamata anga in the spiritual, unakamata anga ndio unaweza kuielekeza, maana ndio mwanzo wa mwaka. Kwa hivyo lazima ukamate madhabahu ya Freemason, ukamate madhabahu ya King ambao ndiye anatawala dunia mzima. Na kule Birmingham tuliona kulikuwa na madhabahu ingine ile ya Zerubbabel, tunakamata hiyo, alafu tukakamata madhabahu ya Vatican na tukakamata madhabahu ambayo iko Moscow.
Hey, kwanza hiyo.
Sasa ndio tukaelekeza mwaka. Sasa we are reorganizing kuelekeza mwaka katika mazingira ya kiungu. Maana tumekamata anga, tumekamata madhabahu yote ya kishetani. Wale wote wahusika wa madhabahu ya shetani tumewakamata, kazi zao, malaika wao na nguzo zao zote tumezikamata. Kwa hivyo tumesilence the power, tumesilence miungu yao yote. Sasa what we are trying is redirecting
To where it's supposed to be.
where the world is, the movement ya dunia ina Mungu anataka ikueaje.
Supposed to be. Yeah.
Sasa now what we are doing is redirecting.
Not.
Baada ya kuvunja madhabahu, kuinua madhabahu ingine ni kuredirect. Sasa utaona utumizi wa mambo mingi, uabudu wa shetani, madawa za kulevya, pombe, usherati, mambo mengi yatarudi chini kwa kiwango kikubwa sana.
Yeah, yatarudi chini.
Na ile mambo ya one world order itarudi chini kwa kiwango kikubwa sana. Na revival itainuka kwa kiwango cha juu dunia mzima.
Revival ya Kikristo.
The revival ya Kikristo utaona itainuka kwa njia, maana ilihitaji mtu ambaye alikuja ainue tena upya madhabahu, afanye magano mapya, afanye the renewal ya madhabahu mapya, ndio tuweze kuingia katika mikataba mipya na Mungu.
Kidogo niulize, wakati unasema mlifanya, mimi nakuona ukiwa peke yako hapa, lakini ukisema mlifanya ama yani yote mmefanya, ni kama uko na watu wengine ambao mnafanya nao.
Kwenye Biblia kuna huyu Gehazi, alimwenda kumwambia Elijah, akamwambia maadui wamekuja na ni wengi sana, na akamwambia usiwe na wasiwasi, maana walio na sisi ni wengi kuliko sisi.
Oh, ni wengi kushinda. Okay. Kwa hivyo ni imani.
Na imani, natembea na malaika mahali popote ninapoenda, natembea na malaika, niko na Yesu, niko na Roho Mtakatifu, niko na Mungu.
Okay.
Wakati Mungu alikuwa anatengeneza mtu, alisema tumuumbe mtu kama sisi. Kwa hivyo na kuna mtu haujui ni akina nani hawa alikuwa anazungumza na wao, lakini anasema tumuumbe mtu kama sisi. Kwa hivyo wakati mahali popote unaenda, wewe ni maumbile ya Mungu. Kwa hivyo kila kitu Mungu alikuwa nacho ako na amekupatia, because you are the image, the character of God.
Of God. Yeah.
So wherever you go, you have God with you, you have the Holy Spirit with you, na uko na malaika wa Mungu, uko na makerubi na maserafi.
Yeah. Na malaika. Okay. Saying that, remember the time we went to, in our first interview, ingawa tunaongea Kiswahili sababu napenda kupromote Kiswahili sana. In our first interview, pale hivi welcome break, kuna hawa jiwa walikuja wawili, na kusema kweli hawa jiwa, mimi vile najua jiwa wa hapa, wale walikuwa tofauti sana, sababu jiwa wa hapa ni kama aina tatu, and I know all of them. Wale jiwa walikuwa tofauti sana, na ulipotaja hiyo nikaona ni kweli haya mambo ni kama yako haya mambo.
Hawakuwa njiwa.
Wale si ndio nasema, nikaona
Hawakuwa njiwa, walikuwa malaika wa Mungu. Mahali popote, wakati nilikuwa Moscow, uangalie, nitakupatia picha uona wao wenyewe.
ndio na walikuja same jiwa.
Wakati nimekuwa Palace, wao wenyewe walikuja.
Haya, mimi sasa mimi niliwitness bwana.
Wakati nimekuwa kwa Freemason walikuja. Wakati nimeenda Wales wamekuja. Mahali popote nimeenda wamenifuata.
Umewaona.
Maana ni malaika walinzi.
Hao ndio malaika walinzi.
Na ndio safari yako inaenda vizuri bila tabu.
Na ndio kwa maana unaona sina hiccup hata kidogo. Na kwingine sikwambii, nakwambia tu nataka kufika mahali fulani, sikwambii ni wapi, lakini nakupeleka.
Unaamini wapi?
Mimi si mwenyeji hapa, nakupeleka kule.
Oh, of course, by the way, in that very short time umetembea sehemu zingine hata sijatembea.
Hujatembea huko hapa miaka 20 lakini hujaenda.
Yeah. Yeah.
Mimi nimeenda three quarter.
Lakini probably yeah.
Nimeenda three quarter of UK.
That's the thing. Lakini probably nimekosa kutembea sababu sikuwa na need. I didn't have the need.
Hakuwa na nini. Sisemi wacha kuna nini, wacha kuona ni kama nasema tu, tunasema tu, wacha kuona ni kama nimekushinda.
Nasema tu. Tunaongea tu, tunaongea tu.
Hatukuwa na ushindani.
Hatupigani, hatupigani.
Hatukuwa na ushindani.
Watazamaji, hatupigani. Ndura amekuja akiwa na plani yake na akiwa na kazi ile ametumwa, na kwa hivyo lazima ingempeleka kila sehemu ile alikuwa ameramania ama ametumwa, na kwa hivyo
Yeah. So kitu cha muhimu sana ni kuelewa kila mtu ako na kusudi lake. Kwa kusudi la Mungu kwa juu yako na mipango ya Mungu juu yako, kila mtu ako na mipango Mungu amempangia.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo mipango yako uliyopangiwa sio mipango yangu niliyopangiwa, na kuna kazi ambayo Mungu amekuitia na kazi aliyokuitia sio kazi aliyoniitia.
Si kazi yako, si yako.
So hivyo ndio unaona kuna utofauti sana kwa mambo venye yanafanyika, kwa sababu kuna watu wengi hapa sana ambao hawajawahi kutembea, hata wenyeji wa hapa hawajatembea mahali kwingi, lakini mimi nimekuja kwa short notice, 15 days nimetembea three quarter of the United Kingdom.
Oh yeah, oh yeah.
Nilikuwa nimebakisha kwenda Ireland ya Dublin na Ireland hiyo nyingine, lakini kwa sababu ya wakati wangu nilikuwa nimepatiwa siku 15 za kufanya operation. Sasa mimi nimemaliza, wakati nilifika Reading, Mungu akaniambia operation imeisha, sasa kusanya virago, I'm sending you to the next move. So narudi nyumbani kuchukua direction tena ya Mungu kule atanituma.
Okay. Oh, alafu ndio urejee ama popote pale ulimwenguni.
Mahali popote duniani niko tayari kusafiri.
Unajua umesema hivyo nikakumbuka, hebu nikupe kastori kidogo. Kuna jamaa nilifanya kazi naye pahali na alikuwa ni jamaa mzee kidogo, alikuwa ni mtu wa miaka 50. Aliniambia hajawahi kwenda London. Na yeye ni mzungu amezaliwa hapa.
Hajawahi kufika London.
Hajawahi kufika London.
Lakini sasa mimi nimevuruga London, nimeenda kwenye sehemu zote.
I know.
Nimeenda London Central, nimeenda London North na West London na East London.
I know.
Kule nimeenda kote.
Yeah, umefuruga kote.
Na kwingi nimetembea kwa miguu yangu. Nimeenda Reading, nimeenda Newcastle, nimeenda Leeds, nimeenda Manchester, nimeenda Luton, nimeenda Coventry, nimeenda Birmingham na Buckingham.
Kuna kitu kilinifurahisha sana juzi katika hii mienendo yako. Niliona juzi unapeana pamphlets. Yani hiyo ni kitu that was a nice thing.
Yes. Yeah. No, nimefanya campaign.
Eti kama mtu hapa tu. That was a good thing.
Nimefanya campaign, nimefanyia jamaa mmoja campaign hapo na msichana Mnigeria.
That was a good thing, yeah.
Kwa sababu nilipata ni Mwafrika mwenzangu, nikasema this is a time, this is a time.
Yeah, ukasema chukua ka time kidogo.
Unajua kitu ya kwanza wacha nikwambie kwa sababu ya nini nilifanya campaign. Na hiyo ndio kitu nataka mwende ukafanye utafiti. Nchi ya United Kingdom ilikuwa inamilikiwa na watu weusi zamani.
Zamani.
The owners of United Kingdom ni watu weusi, si watu weupe. Hawa
Is it just United Kingdom ama Europe yote?
karibu Europe, ukienda Spain, ukienda Moscow, ukienda Belgium, kote kule kulikuwa kunamilikiwa.
Karibu ya. Na watu weusi.
Sasa hawa watu weupe ndio familia ya Esau, watu weusi ni familia ya Yakobo. Umeona? Sasa hii familia ya kina Esau bado inataka kutusukuma na kufukuza. Lakini wakati sasa unaona wakati wa ufufuo wa Mwafrika kurudi kwao umefika.
Umefika.
Hapa ndio utaona sasa kutakuwa na mwetu mweusi wa kwanza atachukua kiti cha MP kwenye the coming election. Kwenye bunge kutakuwa na mtu mweusi kutoka asili ya Afrika. Sio mweusi kutoka asilia ya Uingereza, mtu mweusi kutoka asilia ya Afrika. Tutakuwa na mtu mweusi. Saizi tuko na macouncillors, tuko na mayors ambao ni asili ya Kenya, asili ya wa Nigeria, asili ya wa Ghana, wamo hapa wanafanya, Wahindi wamo wanafanya hapa. Lakini this is the first time utapata mtu mwenye asili ya Afrika na atakuwa member of parliament, na ninaona kama atakuwa Mkenya wa kwanza kabisa atakayeshinda, mwanamke atakayeshinda mwanzo kabisa wa kwanza kabisa kuwa mbunge atakuwa Mkenya.
Afrika. Maoni yetu na maombi yako.
Na ni maoni yangu na maombi yangu.
Yeah.
Hivyo ndio nilihusika, nilienda kufanya campaign na nikasambaza vile vikaratasi kwenye nyumba za watu.
Katika. Yeah.
Uzuri wa huko sio kama kwetu. Kule kwetu lazima uweke maposto, vibango, mabango uweke barabarani, kisha maroli Azunguke akipiga makelele. Hapa ni uende kwenye nyumba, mabango yako mazuri madogo unarusha kwenye mlango, zinarushwa kwenye box, letter box pale.
Zile leaflets zile. Yeah, letterbox, yeah.
Ukirusha kule sasa, wewe ondoka enda zako.
Oh, mambo yanakwisha.
No, no, kuna shida, ondoka enda zako.
Yeah.
Mimi nilitenda wema
Yeah, na ulikuwa unatenda na unabariki, si ndio?
na unabariki na unamuombea, nikakanyagisha miguu yangu, maana Biblia inaniambia mahali popote utakapokanyagisha miguu utamiliki.
Si ndio hiyo?
Sasa mimi nilikuwa nakanyagisha miguu kumiliki. Kutoka hapo nilikuwa na mkutano na wazee.
Ndio hiyo. Hapa.
I think uliona hiyo.
Niliona lakini sikuweza kuhudhuria, nilikuwa kazini.
Huko Dhuria tulikuwa na wazee ambao ni wanaume wote niliwakusanya ambao wanakaa katika mji huu. Wote tukakwenda tukachinja mbuzi, tukakula pamoja, tukakuwa na mawasiliano moja.
Ndio. I really miss that.
Nitakutumia picha utawekea. Tulikuwa na mawasiliano moja mbili tatu, tukazungumzia mambo manne ambayo tulizungumzia. Tulizungumzia kuhusu the boy child.
Oho, muhimu sana.
Tulizungumzia kuhusu ulevi na madawa za kulevya.
Ndio.
Tulizungumzia kuhusu kumiliki
Ardhi hapa.
ardhi, na tulizungumzia kuhusu kubadili nia. Unajua kuna kule kuishi mahali ukikuja, ulikuja ukiwa mtumwa, bado unaishi kama mtumwa.
Miaka yote.
Sasa nilitaka kubadili nia. Sasa ulifika, you are here because you belong here.
Why we are here.
Hii ni ardhi yako, ilikuwa ya babu zetu.
Kuja kutembea,
Haukuja kutembea, ulikuja kwenu. Kwa hivyo miliki mashamba.
kumiliki. Yeah. Ndio hiyo.
Miliki mashamba, miliki mahospitali, miliki makampuni, miliki mabiashara. Nikaenda kwenye barabara moja inaitwa barabara moja kwenye nani, Northampton, kwenye biashara nyingi sana.
Yeah, Northampton, yeah. Pale kuna nini?
Kwenye mji kabisa. Kunaitwa nani?
Yeah. Northampton tu. Yeah.
Northampton, lakini barabara ile inaitwa nani?
Oh, naweza kukosa kujua, unajua barabara ni nyingi.
Welborough
Welborough Road. No.
Road.
Yeah, ni Welborough. Yeah.
Welborough Road.
Wellingborough Road.
Wellingborough Road.
Wellingborough Road, yeah.
Huko tukatembea tukakuta kuna Waganda wamemiliki biashara, kuna Watanzania wamemiliki biashara, kuna Wakenya wamemiliki biashara, wa Nigeria wamemiliki biashara.
Yeah.
Yaani unakuta that's a trend now.
It is going well.
That's a trend. Hao wasaidiane wale wengine walio hapa, wasaidiane kumiliki biashara, makampuni ya usafiri, makampuni ya uzalishaji, yote hayo, mashamba ya kilimo, Waafrika wherever wako wamiliki, wakamate ile miliki.
Ndio, yote pamoja. Ndio.
Ndio kwa maana hiyo ndio kitu kimoja nilikuja kufanya hapa, kuvunja madhabahu yaliyozuia Waafrika kumiliki.
Waafrika wamiliki.
Nimeenda Oxford nikakuta Dr. Maina, ni mama mmoja kutoka Karatina.
Na by the way, asante sana kwa ulimkaribisha, alikutafuta sana.
Huyo mama nilimkaribisha. Sasa huyo mama ni mhariri katika chuo kikuu cha Oxford University.
Oxford, yes, yeah.
Unakuta mama Mkenya ambaye ndio mwalimu pale, na ikanifurahisha sana. Na ni
Na kusalimia Dr. Maina, Dr.
Dr.
Mary Maina, popote ulipo unatutazama, unakumbukwa hapa na wewe ni mmoja wetu, asante.
Maina, mahali popote ulipo, na tunakupenda.
Na napendwa.
Alafu sana nikakuta ako na hali kubwa ya kumpigania mtoto mvulana sana sana.
Sana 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 sana.
Tutakuwa na kikao kingine, Mungu majaliwa, miezi miwili mitatu nitakaporudi hapa, tutakuwa na kikao cha kuita vijana wote wa kutoka Afrika, tuwaite pamoja kwenye kongamano moja, tuweze kuzungumza na wao.
It's very important. Yeah.
Wa Nigeria wakuwe pale, Waganda wakuwe pale, Waganda wakuwe pale, Wakenya wakuwe pale, kila watu na tamaduni. Najua kila nchi na tamaduni yake.
Yeah, tamaduni zake.
Sasa wacha Wakikuyu, wacha Wakamba, nchi yenyewe iko na tamaduni.
Nchi, utamaduni wa nchi.
Tukalete utamaduni wa nchi wa Nigeria, utamaduni wa nchi ya Kenya, utamaduni wa nchi ya Tanzania, tukashirikiane kama ndugu moja.
Yeah. Do you think there's one culture that ati imeshika ati Kenya ni culture haiwezi kuwa?
Yeah, Kiswahili ni culture.
Eti hiyo basi hiyo ni lugha.
Ni lugha, lakini iko na tamaduni yake, iko na mambo yake.
Ina mambo yake. Oh, yeah. Ina utamaduni wake.
Kwa hivyo kuna ile lugha ambayo ni ya kitaifa, hiyo ndio tutaweza kuipendekeza sana, lakini bado tutakubalisha vikundi mbalimbali, kama ni Wakikuyu wakikuja, tutakuwa na walete chakula yao, wa Nigeria walete fufu, wanani, tutaangalia maneno kama hayo.
Ndio hiyo. Oh yeah, wanaleta chakula yao kama Mambo kama hizo.
Wa Tanzania walete mutori na supu ya mtori.
Ana nyingi nzuri zao chakula nzuri.
Tukaweza kuendeleza because we need to promote and now start owning.
Yeah. Yeah.
Yeah, sasa ni positioning.
Yeah.
Putting yourself into the position and owning. Tukishika anga, kwa sababu sasa tumekamata anga.
Anga tumepata.
Sasa ni kukamata ardhi yenyewe, kukamata kila kitu, na the next thing tutashinda.
Ndio. Na kitu chetu. Nilikuona na mchanga pale
Kwenye Birmingham.
Birmingham Palace.
Ni kwa sababu gani?
Yani
Sababu ya kwanza ni kwamba mchanga ule ndio uliochukuliwa kutoka kwa nchi yetu. Maana nchi yetu ndio iliyo na baraka.
wakaleta hapa.
Afrika ndio nchi yetu.
Ndio nchi.
Na nchi yetu ya Afrika iligawanywa kwenye misingi ya mataifa kulingana na mataifa Wabelgiji, Wajerumani, Wazungu hawa walikaa kwenye Berlin Conference, kisha wakaigawanya Afrika kwenye vipande vipande.
Ya Wasungu. Ndio hiyo.
Sasa tunachotaka kukifanya ni kuregesha Afrika kuwa kitu kimoja. Walichukua mchanga wetu na ardhi yetu na rasilimali zote zetu.
Ndio.
So nilibidi niende nikachukua ule mchanga, maana mchanga ndio wenye rasilimali, ndio wenye ardhi, ndio wenye heshima.
Ukaunenea. Ndio.
Nikauchukua, nikaunenea, nikamwambia rudi nyumbani.
Ukaunenea, niliona.
Mchanga rudi nyumbani. Ulichukuliwa kimakusudi, ndio watu ambao ulitengenezwa kwa ajili yao. Mwafrika uliibiwa, kwa maana wameiba kutoka kwa Afrika.
Best.
Unakuta kahawa yetu imeibiwa, majani chai yameibiwa, sukari yetu imeibiwa,
Ndio. Majani chai. Name it. Kila kitu.
malighafi imeibiwa, gold, silver, vitu vyote vimetolewa kutoka Afrika. Na tulichorushiwa katika Afrika ni magonjwa, tukarushiwa confusion, tukarushiwa madikteta, tukarushiwa makanisa aina mbalimbali ya kutugawanya kwenye misingi ya kimakanisa, misingi ya kidini, misingi ya kikabila.
Na makanisa aina mbalimbali.
Yani mipaka ikawekwa ya Wakikuyu, Wajaluo, kukakuwa na mpaka wa Kenya, Tanzania, kukakuwa na alafu kukakuwa na wanaoongea lugha ya Kifaransa, wanaoongea lugha ya Kisungu, wanaoongea Kibelgiji.
Na kuwakosanisha wote.
Yani unakuta kuna vitu vilifanywa kwa makusudi kuhakikisha wametutawala. Sasa kusudi yangu kuja hapa ni kuleta that kind of the spirit of the African spirit and change the way things will be looking. Kwa hivyo kutoka sasa kutakuwa na ufufuo mkubwa sana in Africa, na wazungu watakiona cha mtemakuni. They will work for us, watafagia nyumba zetu.
In future.
Si in future, kuanza sasa.
Ni Ndura Waruinge anasema.
Sisemi kitu, lakini itafanyika.
Halafu nasema, hebu niseme vizuri umeongea hivyo, sababu hawa watu walipotugawanya, kila nchi ilituletea lugha yao tuiongee, sisi tubaki tuache lugha yetu tuongee yao.
Yes.
Na unakwambia huwezi pata kazi nzuri bila kuongea lugha yangu, lazima uongee lugha yangu.
Yeah.
Na hiyo ni brain.
Unajua ukienda, lakini ujanja walio nao ni hivi. Mjerumani hawezi akaongea Kiingereza. Hata akikuja kwa Uingereza ataongea lugha ya kwake.
Wote hakuna
Mchina anaongea lugha ya kwake. Mfaransa anaongea lugha ya kwake. Watu wote wahusika wanaongea lugha za kwao.
Ndio hiyo.
Lakini sisi tukapatiwa lugha za kwao.
Za kwao.
Ni kumaanisha wakatutoa ubongo wetu, wakaweka sisi ubongo wao.
Mwafanyie kazi.
Ndio tuwe watu wa kufanyia kazi.
Watumwa.
Tuwe watumwa. Na hilo ndilo nataka kusema, lazima libadilike. Lazima libadilike, maana ndio maana tumekuja kubadilisha. Maana walichokuja walifanya, walikuja na Biblia, wakakuja na mafundisho mwanzo kabisa, wakatugeuza kupitia kanisa, wakatugeuza kupitia the spiritual world. They captured our spiritual world, kisha wakatugeuza. That is now what we are rewinding, kubadilisha walichokipanda, ndio tupande kitu kingine kipya.
Ni ajabu sana sababu mimi mwenyewe hujisikia ni vizuri tuongee Kiswahili chetu ili kwamba watu, sababu ya nini tunaongea Kizungu kila wakati?
Maana Kiswahili ndicho kitu muhimu katika maisha yetu. Lugha yako ni muhimu sana katika maisha yako. Unajua kuna huyu jamaa anaitwa Bob Marley alisema, emancipate yourself from mental slavery.
Yes.
None but yourself can free your mind. No fear for atomic energy, because none of them can stop the time. For how long shall they kill our prophets? As we stand aside and look. Ooh.
Hatufanyi kitu.
Freedom song.
Hatufanyi kitu.
Freedom song. This is the time for the freedom song.
I know, I know.
This is a time for the change. This is a time for the transition. This is a time that God Had chosen for us.
Kwa hivyo nani Bob Marley alikuwa ameona mbali.
Majira ndio haya.
Alikuwa ameona mbali sana.
Na ndio naona sasa Pope lazima aondoke, wazee wengine lazima wataondoka na watu wengine walioshikamata sisi.
Ni vizuri umeongea hivyo, nikuulize swali moja kama sijui kama una jibu ya hilo. Pope ameondoka. Obviously kutakuja Pope mwingine. Kingi akiondoka kutaletwa mtoto wake. Na yale madhabahu ambayo yameshikilia.
Wakati uliniona nikibeba mchanga ule, madhabahu yale yalivunjika.
Ule ndio ulivunja.
Yalivunjika.
Oh, okay. Oh, that's, yeah.
Yeah. Wakati uliona nimeshika ule mchanga, ndio madhabahu ya Pope ikaanguka. Na yeye pia kaanguka.
Okay. Oh, yeah.
Kuanguka kwa Pope wakati wa Easter ni kumaanisha, ni kuashiria kwamba ufufuo waliokuwa nazuia ufufuo wameondoka. Sasa ufufuo utaingia. Maana kina Pope, kina Charles, kina Obama, kina nani ndio waliokuwa na misingi ya kuzuia ufufuo, the revival. Nao maana Mungu amewaondoa kwenye mamlaka, basi unakuta kuna kitu kipya kitaanza kutendeka kwenda mbele. Hata kwenye hao uchaguzi wa Pope utaona kuna kitu kitafanyika kisicho cha kawaida.
Si cha kawaida.
Hata hapa United Kingdom kuna kitu kitafanyika ambacho si cha kawaida.
Si cha kawaida.
Ni vitu vipya, vitu vingine mbali sana.
Mambo mapya mapya.
Na utakuta vijana asilia watainuka. Utakuta sasa waliokuwa wanatuongoza, wanatutawala kwa mabavu, watarudi nyuma, kisha kutakuwa na mwinuko mpya wa maongozi mapya ambayo kila mtu,
Vijana vijana ambayo na nguvu.
vijana barubaru, majensi watafanya maneno kweli.
Wale bana mimi naogopa. Alafu acha nikuulize, sababu haya mambo tunasema ya Pope, hata before mbali before, miezi kadhaa before wafe, hiyo 21st. Hiyo 21st ilikuwa inatajwa sana nyumbani. So something is going to change.
21st ilikuwa inatajwa, lakini wale wa nyumbani walikuwa nasema walikuwa nafikiria ni Ruto atakufa. Wale wa nyumbani wote walikuwa nasema 20, 20, lakini mimi nilikuwa nimesema wakati nilienda Moscow nikasema Pope maisha nini, malengo ya Pope, misingi ya Pope na kila kitu cha Pope kimefika mwisho.
Lakini walikuwa wameonyeshwa kuna kitu. 21st.
Nilikuwa tunaongojea date ndio nikakuja hapa kwa sababu hii ni miliki moja na Pope katika ulimwengu wa kiroho.
Oh yeah, katika oh.
Hii ni miliki moja. Kwa hivyo lazima ningekuja pia nivunje madhabahu haya ndio ile miliki ili kose nguvu.
Oh, yeah. Ikose nguvu ile ndio ififie.
Ififie.
Rafiki yangu. Bwana wewe bana ni mtu anasoma mengi.
Baba, sana.
Yeah, tuko Northampton na tuko na Ndura Waruinge manake Apostle, na tunajaribu kupanga panga mambo kidogo kidogo ili kwamba ajitayarishe kidogo kuondoka kesho mapema kesho, lakini hatujamalizana na yeye bado tunaendelea na kuacha na hili kaa nasi usubscribe ili kwamba utuweke kibao mbele kabisa, nasi tutakuweka mstari wa kwanza kabisa kupokea video zetu zikiwa mbichi mbichi kabisa, manake zikiwa bikra.
Moto,
Unawaambiaje?
moto, moto kutoka jikoni.
Unawaambiaje hao watu? Yeah.
Nawatakia kila la heri ninaposafiri, niombeeni, na kwenye safari zingine nyingine pia niombeeni, maana kuna kusudi kubwa Mungu anafanya na taifa letu la Kenya. God bless you.
Thank you.